Ndugu mtazamaji, katika kipindi hiki cha The Power of God tunakukaribisha sana. Kwa majina naitwa Daudi Israel Reader. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika kipindi hiki cha The Power of God. Karibu, karibu, karibu. Kwa jina lingine unaweza kuniita Daudi Mbarale. Karibu, karibu sana. Siku ya leo katika kipindi hiki amekuja mtumishi wa Mungu, ametembelea hapa. Honest Swai yuko mahali hapa kama mnavyomuona. Anaona tabasamu lake ni tofauti kidogo. Ana kitu cha kiungu ndani yake ambayo siku ya leo ameandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo kabla ya maombi, kabla ya chochote akiendelea, napenda kumkaribisha kidogo kwa ajili ya kutufungulia kipindi hiki kwa maombi. Karibu sana.
Asante sana Bwana Daudi Mbarale, asante sana.
Karibu. Ya, karibu, asante.
Nashukuru kwako. Asante pia ndugu mtazamaji unayetutazama sasa na wakati huu. Napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa uhai na nguvu, natumaini u mzima wa afya. Na kwa jina naitwa Honest Swai, mimi ni mtumishi wa Mungu na nimekuja hapa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu na kukujenga wewe kiimani. Na kabla tujaanza kipindi chetu, ningependa kufungua kipindi hichi kwa maombi. Amina. Naomba uwe pamoja nasi wakati huu. Baba Mungu wa majeshi, Mungu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tazama tupo mahali hapa kwa ajili ya kufundisha neno lako. Tazama Baba, tupo mahali hapa kwa ajili ya kuelimisha, kwa ajili ya kumbadilisha kijana kupitia neno lako. Naomba ukamguse yani tutazama saa hii na wakati huu, baba, mama, kaka, dada, mtoto na wote ambao tutazama katika kipindi hichi kwa kupitia online. Naomba ukamtume Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, maana ulisema kusanyikapo wawili watatu nami nitakuwepo katikati yao. Kwa maana kwa nguvu zetu sisi wanadamu hatuwezi, bali tunamtegemea Roho Mtakatifu apate kutuongoza katika roho zetu. Amina.
Asante sana Bwana Honest, asante sana kwa kufungulia kipindi hiki cha maombi.
Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Ndugu mtazamaji, kokote hapo ulipo sasa ni wakati wako. Kama una daftari, una Biblia, andaa kabisa, maana huu ni wakati ambao unaenda kupokea neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Honest.
Ndiyo.
Ametembelea siku ya leo. Mimi nina kitu cha kupokea siku ya leo, sijui wewe utapokea nini, ila mimi kuna kitu ambacho naenda kupokea siku ya leo na Mungu anaenda kunibadilisha kupitia mtumishi wake, maana namjua na nimeona mafundisho yake mengi sana, nimeonaona.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo namjua mtumishi wa Mungu na najua chochote kile Mungu anachosema kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu, Mungu anaenda kufanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Amina kabisa. Asante sana.
Sasa ni wakati wako sasa wa kwenda kufundisha kile ambacho
Aha. Nashukuru sana mtangazaji. Nashukuru pia kwako wewe mtazamaji. Nipo mahali hapa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu kama nilivyosema mara ya kwanza. Na namshukuru Mungu, mimi ni mzima wa afya, pia natumaini wewe pia ni mzima wa afya hapo ulipo. Namshukuru sana Mungu. Nashukuru pia kwa ajili ya kutenga muda kwa ajili ya kutuangalia kupitia online katika kipindi chetu cha The Power of God. Mungu akubariki wewe unatutazama sasa na wakati huu. Kama unavyoniona mahali hapa leo hii nimekuja kufundisha neno la Mungu kuhusu imani, kumwamini Mungu. Imani ni nini? Swali lako ni zuri sana. Ukifungua katika kitabu cha waraka wa Ibrania, ukifungua katika waraka wa Ibrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na kuendelea, anaelezea juu ya imani. Nami nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Nimekufunulia kidogo hapo ili upate kuelewa. Hivyo imani ni kutarajia au kuwa na uhakika wa kitu ambacho kinachokuja, bayana na vile ambavyo visivyoonekana kama neno linavyosema.
Nadhani atakuwa ameelewa.
Amen. Hivyo navyosema imani na kumwamini Mungu na maana gani? Mtazamaji ambaye unatutazama, inapaswa kumwamini Mungu, maana pasipo kumwamini Mungu kwa hauna chochote ndani yako. Mungu pekee ndo anakufanya wewe uishi huru. Mungu pekee ndo anakufanya wewe uweze kuishi.
Kwa amani. Pasipo kumweka Mungu ndani ya roho yako, hakuna chochote utakachokifanya. Nadhani umenielewa.
Hao ndugu wamekuelewa.
Naam. Tukiangalia katika Biblia tunajifunza mengi sana. Mitume na manabii wa zamani walikuwa wanamtumikia Mungu zamani, walikuwa wanamwamini Mungu. Biblia inasema kulikuwa kuna Ayubu. Ayubu alimwamini Mungu. Ayubu alimwamini Mungu na Mungu akampenda Ayubu. Kwa hiyo tunaangalia, tunaona kwamba imani ni kumwamini Mungu na kuamini uwepo wake na kuamini kile anachokitenda Baba Mungu. Maana imani ni kitu pekee ambacho ni kikubwa sana. Ukiwa na imani ndani ya roho yako, kumwamini Mungu na kuamini kile unachokifanya, hakika utafanikiwa katika maisha yako, hakika utabarikiwa katika maisha yako. Maana sio mimi ninasema, Biblia inasema. Biblia inakufunulia wewe mambo mengi kuhusu imani. Watumishi wa Mungu wa zamani walikuwa wanamwamini Mungu, ndio maana Mungu alikuwa ndani yao. Mungu alikuwa anatumia kwa ajili ya kufundisha watu mbalimbali, kufundisha mataifa mbalimbali, na wakapata kubadilika. Hivyo imani ni kubwa. Biblia inasema pasipo imani hakuna chochote kile utakachokifanya. Pasipo imani huwezi kupata baraka. Hivyo ninakushauri wewe kama kijana, ninakushauri wewe kama dada, ninakushauri wewe unanitazama katika kipindi hichi kupitia online katika kipindi chetu cha The Power of God, umwamini Mungu. Ndugu yangu, ukimwamini Mungu, maisha yako yatakuwa super, maisha yako yatakuwa very good. Tukimtazama Ayubu, alimwamini je Mungu? Ayubu alipata majaribu mbalimbali. Ayubu alijaribiwa na shetani. Shetani katika pitapita yake alikutana naye, alikutana na Mungu. Mungu akamuuliza Shetani, unakwenda wapi? Shetani akasema, nimepita kuzunguka zunguka. Mungu akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akasema, nimemwona. Tazama anavyonyenyekea, tazama anavyoniamini Ayubu, mtumishi wangu Ayubu. Yaani unaona kwamba Mungu anajivunia kuhusu Ayubu mtumishi wake, kuhusu imani aliyokuwa nayo, anamwamini Mungu kiasi kwamba Mungu akafurahia, akaona kwamba mimi nina mtu anaitwa Ayubu, ananiamini mimi, ananitumikia mimi.
Ya.
Umeona? Kwa tunaangalia sasa Ayubu alipataje nini? Alipataje majaribu hayo? Shetani akasema ni kwa sababu umemzungushia wigo, yani umemlinda, umemwekea ulinzi. Hapo ndo tunatazama sasa, Mungu akamwambia hapana, sio hivyo tu. Tukisoma katika Biblia kitabu cha Ayubu, anasema Ayubu alipigwa na majipu. Tunatazama pale shetani alivyoenda kumjaribu Ayubu ili amtenganishe Ayubu pamoja na imani ambayo anamwamini Mungu. Lakini Ayubu bado imani alikuwa nayo ya kumwamini Mungu. Alisema wewe ni Mungu tu. Sio hivyo tu, haikutosha. Watoto wake walikufa Ayubu, lakini bado alimwamini Mungu. Alisema hakika wewe ni Mungu. Hivyo ndugu mtazamaji, napenda kukuambia pengine wewe umepitia katika majaribu mbalimbali, umepitia katika misukosuko mbalimbali katika maisha yako. Napenda kukuambia usikate tamaa. Zidi kumwamini Mungu, zidi kumtumikia Mungu, zidi kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote, kwa maana yeye ni Baba tu. Hata iweje, yeye ni Baba tu, habadiliki kamwe. Yeye ni Mungu tu. Usijali. Katika imani yapo majaribu mbalimbali sana. Usiogope wewe, usiogope majaribu. Majaribu ni unajaribiwa, ni kama Ayubu alivyopitia majaribu hayo. Ni Mungu alimwamini. Pengine wewe Mungu anakuamini na Mungu anajivunia wewe kupitia wewe, anajivunia kwa shetani kwamba nina mtumishi wangu duniani ananitumikia mimi, ana imani ya kuniamini mimi. Anajivunia Mungu kwa sababu ya imani uliyokuwa nayo. Hivyo sasa usipende kumwaibisha Mungu au usitake kumwaibisha Mungu kwa kukata tamaa. Kukata tamaa ni kosa sana, ni dhambi kubwa sana. Kwa maana Mungu anakuamini wewe, na maana ukikata tamaa ni kama umemwangusha sasa Mungu, umemwangusha baba yako ambaye anakuamini. Ni kama mtoto, nasema naweza nikatolea mfano huu labda. Ni kama mtoto anapoishi na wazazi wake. Mtoto yule akawa anajitahidi katika masomo yake mbalimbali, hususan shuleni, labda mafundisho, akawa anajitahidi sana, akawa na pass.
Akawa anafaulu mitihani yake, akawa anafanya vizuri, akawa na rekodi nzuri na walimu wakawa wanamsifia. Umeona? Lakini sasa mtoto huyu anapofanya vizuri, ina maana sifa inaenda kwa nani? Inaenda kwa mzazi pia na kwa mwalimu wake, kwamba baba amemfundisha, amemlea mwanaye katika malezi mazuri, ana adabu, ana heshima.
Yeah.
Kwa sasa baba yako anavyokuwa anakusifia wewe, hutakiwi kumwangusha hata siku moja, bali unatakiwa uzidi kuonyesha kiwango chako, uzidi kupandisha kiwango chako. Na kama ulikuwa unashika nafasi ya pili, basi ushike nafasi ya kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo napenda kukushauri ndugu mtazamaji, katika somo hili nadhani utakuwa unajifunza mengi sana kuhusu imani. Biblia inasema kulikuwa kuna mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alikuwa ni mfalme mwenye roho ya tofauti sana, yani mwenye roho ambayo sio kumwamini Mungu. Tunaona kwamba kulikuwa kuna Meshaki, Shadrach na Abednego. Meshaki, Shadrach na Abednego walipitia pia majaribu mbalimbali, lakini bado walikuwa na imani ya kumwamini Mungu. Walijua waliumbwa na Mungu na wameletwa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hawakukata tamaa katika majaribu walikokuwa wanapitia. Tunaona pale watumbukiza katika shimo la moto. Lakini Mungu kwa sababu aliona watumishi wangu, aliwaona watoto wake kwamba wana imani na yeye, hakika aliwaokoa. Kwa hiyo hivyo nakushauri ndugu mtazamaji, mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Haijalishi umepitia jaribu mbalimbali, ila nakushauri mwamini Mungu. Ipo siku yako nawe utafanikiwa. Ipo siku yako Mungu atakuinua. Napenda kukwambia hata katika biashara zako inapaswa muamini Mungu. Masomoni mwako inapaswa muamini Mungu. Chochote unachokifanya inakupasa umwamini Mungu, kwa maana Mungu pekee ndio kimbilio letu. Mungu pekee ndio ngao yetu dhidi ya yule muovu ambaye anakutafuta kila siku, siku na mchana. Kwa maana shetani yupo kwa ajili ya kumharibu mwanadamu.
Yeah.
Shetani yupo kwa ajili ya kumpoteza mwanadamu. Shetani yupo kwa ajili ya kumtoa mwanadamu katika uwepo wa Mungu na kumfanya awe ni mtu mbaya. Zidi kumwamini Mungu, zidi kumshika Mungu. Zipo nyimbo mbalimbali, wapo watumishi wa Mungu, wapo waimbaji mbalimbali wameimba pia nyimbo mbalimbali kuhusu imani. Imani ni kubwa sana. Anasema ukiwa na imani una uwezo kuhamisha milima.
Yeah.
Sio mimi nasema, ni Biblia nasema. Kwa hiyo imani ni kila kitu. Imani ni kila kitu.
Kama unavyoona ndugu watazamaji, imani, kumwamini Mungu, kama unavyoona mtumishi wa Mungu amefundisha somo zuri sana, limenijenga sana. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Mungu ili tupate tunachokitaka. Imani ni kila kitu. Waebrania 11:1 ya 11:1.
Ibrania 11:1 na kuendelea.
Neno zuri sana.
Hiyo.
Hivi ndugu watazamaji wakitaka kukupata watakupataje? Watakupata?
Mimi ukitaka kunipata kwa kupitia mitandao ya kijamii, usisite kunitafuta katika mitandao yetu ya kijamii, hususani kwenye Facebook page yetu. Facebook page yangu ukiandika Honest Swai, ukiandika hivyo utakuwa umenipata moja kwa moja. Na Instagram kadhalika hivyo hivyo, ukiandika @HonestSwai utakuwa umenipata moja kwa moja. Pia kwa namba za simu unaweza ukanipata kupitia namba hizo hapo ambazo zipo kwenye screen yako hapo chini. Unanipata moja kwa moja. Kuna vipindi mbalimbali, kuna clip ambazo tumerusha za mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Hivyo badala ya kutumia MB zako ukawa online kwa ajili ya kuangalia mambo ya ajabu, hivyo unaweza kaangalia pia ukajifunza neno la Mungu kupitia simu yako hapo mkononi.
Asante sana mtumishi wa Mungu, asante sana, asante sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Karibu sana siku nyingine, karibu sana.
Asante.
Ndugu watazamaji, kama mlivyoona tulikuwa na mtumishi wa Mungu Honest Swai mahali hapa, na kwa neno la mwisho tu tunakuaga bye.
Ndio. Bye. Bye sir.
Jaribu kwa mtu si kwamba ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu ambacho ni lazima akinywe. Jaribu kwa mtu si kwamba kakosa kwa Mungu.